Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Klabu ya soka ya Simba Sports Club imekuwa tishio sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na kwenye michuano mingine ya kimataifa, japo msimu huu imeweza kutolewa mapema katika michuano hiyo, lakini hapa nchini Tanzania bado imeendelea kuwa ni tishio, na watu wengi wanafikiri labda pengine mambo haya yanatokea kwa bahati mbaya, lakini ukweli ni kwamba baada ya klabu ya soka ya Simba kuingia katika mchakato wa mabadiliko kwenye ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam Novemba 15 mwaka 2018 na wanachama wake kubariki mfumo huo unaokwenda kuipa sura nyingine mpya kabisa ya klabu. Aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Salim Abdallah Try Again hapo hapo aliweza kumtangaza Crescentius Magori kwamba ndiyo mtendaji mkuu wa klabu hiyo, ambaye alidumu katika kiti hicho takriban miezi 8 kabla ya kumaliza muda wake na kupatikana mrithi wake ambaye ni Senzo Mazingisa aliyetambulishwa katika klabu ya soka ya Simba Septemba 7, 2019. Baada ya Magori kuachia ngazi, ameweza kutafutwa na vyombo mbalimbali vya habari kuweza kufanya mahojiano maalum na kutaka kujua miezi 8 kama mtendaji mkuu katika klabu ya soka ya Simba hali ilikuwaje. Katika mfululizo wa makala haya, bosi huyo ameweza kufunguka mambo mengi ndani ya klabu hiyo na katika soka la Tanzania kwa ujumla, hasa ikizingatiwa amewahi kuwa makamu wa rais wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania, anazungumzia TFF. Hasa kwenye makala hii tunazungumzia hali ya Simba kwa sasa inakuwaje. Magori amesema Simba inaenda vizuri na baada ya muda itasimama kwenye mstari ambao ni imara ameuita. Simba iko pazuri sana. Hali ya Simba naiona iko sawa. Nafikiri kilichobaki ni kukamilisha mchakato wa mabadiliko. Ndiyo changamoto pekee ambayo ipo sasa ndani ya klabu yetu. Kwa maana iwe ile kitu tunayoita Simba Sports Club Company Limited lazima ikamilike, kwa maana kwamba mali na madeni yote vihamishwe kuingia katika kampuni kutoka katika klabu, na baada ya hapo sasa itakuwa kampuni halisi na mengine yanayozungumzwa kwa sasa, maana pesa haijawekwa sasa, ndio utakuja wakati wake. Unajua, kama haijakamilika ile ina maana haijawa kampuni kamili, lakini mpaka sasa kampuni imeshasajiliwa serikalini, yani BRELA, lakini mchakato lazima ukamilike kwa kuhamisha hizo mali na madeni kutoka katika club na kwenda kwenye hiyo Simba Sports Company Limited. Nafikiri mpaka sasa tupo katika asilimia 80 hivi kuweza kukamilisha, kwa sababu jukumu kubwa lilikuwa wanachama kuridhia ambalo lilishafanyika na serikali kuridhia kwa maana ya kusajili katika BRELA nalo pia limeshafanyika. Sasa haya mengine ni mchakato tu, mfano ni kufutwa kwa hati ile ya Bunju ishapatikana, na pia ile jengo ambayo ishapatikana, na ile nyingine ilibidi itafutwe kwa kuwa ilikuwa haionekani. Mzee Hamis Kilomoni alikuwa anasema mara ipo mara haipo. Sasa ikabidi itafutwe kwa njia ya kiserikali. Sasa imeshapatikana, ingawa kuna taratibu nyingine za kiserikali zilikuwa lazima zifanyike ili kuweza kukamilisha mambo hayo. Kuna kamati maalum ambayo bodi iliiteua kwa ajili ya kufuatilia hilo. Naamini wakimaliza kila kitu kitakuwa sawa na Simba itabadilika. Naona hayo yote yakikamilika, kila kitu sasa kwenye Simba kitaweza kuenda kwenye mstari ule ambao wapenzi na wanasimba wengi wamekuwa wakiutaka. Leo Simba tunamjua mwenyekiti wa bodi ya Simba ambaye ni Mohamed Dewji Mo, kwa sababu yeye ndiye amewekeza asilimia 49. Mtafanya uchaguzi wa wajumbe wa bodi. Kwa hiyo mtu akifikiria kuja kufanya kazi na Simba ataanza kufikiri na kujiuliza uongozi wa Simba una maono mbalimbali, atamuona Mo. Hata wanachama wa kawaida kama huyu mfanyabiashara amefanikiwa katika biashara zake wazi wazi akiwa mwenyekiti wa bodi ya Simba, naye atakuwa anaiongoza Simba, kwa uwezekano mkubwa klabu itafanikiwa. Hizi ni moja kati ambavyo vitu Magori ameweza kuvieleza. Pia alieleza kuwa huko mbele ya safari inawezekana kutokea, kwa mfano wanachama tukaamua labda katika hizo hisa 41% tuziuzie kampuni ya Vodacom, hisa labda 10% labda tunaweza kuangalia pia tuuzie labda Azam ama tuuzie kampuni nyingine hisa nyingine zaidi na zaidi na zaidi. Kwa mfano anaweza akauziwa labda Azam asilimia 10, kwamba Mo iwe unapenda ama upendi, yeye kama mtu mmoja ana hisa nyingi na kwa wingi wetu ndio tuna hisa asilimia 51. Na ilikuwa ni busara wakati wanachama wanapitisha ile huyu mwenyekiti awe na asilimia 49. Je, ni Simba ni ukweli ina thamani ya bilioni 20?
Imezidi kwanza. Simba haina thamani ya bilioni 20. Hesabu hizi zina maana kwamba Simba ina thamani ya bilioni 40, kwa sababu tunaposema shilingi bilioni 20 ina maana ni asilimia 49. Simba haina thamani hiyo. Simba sana sana sidhani kama inafika thamani ya bilioni 7. Kuna haja ya watu kusoma jinsi klabu inavyolinganishwa kithamani zaidi. Hiki kiasi ambacho Mo ameweka ni kikubwa sana. Halafu kuna watu wanapiga kelele hii pesa ni ndogo. Hakuna hiyo. Ukweli ni kwamba Simba kwanza ina kiasi kuweza kuinunua Simba kuna kiasi cha zaidi ya dola milioni 18. Pia Magori alizungumza upatikanaji wa fedha ndani ya kikosi cha Simba, akaeleza kuwa Mo amepunguza sana adha ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa kiasi kikubwa sana. Kuna fedha ambazo awali alikuwa anazikopesha, lakini pia kuna fedha ambazo alikuwa anazitoa kama mchango wake. Mfano sasa hivi ameamua kwamba badala ya zile fedha ambazo alikuwa anazitoa kama deni, ameachana na mambo ya kudai na amesamehe. Sasa bila kufanya hivyo, lazima Simba ingekuwa na madeni. Angalia sasa mishahara tu ndani ya klabu ya soka ya Simba, ukiongelea ni mishahara ambayo inahitaji zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 270 kwa mwezi. Kwa vyanzo vya mapato ya Simba, hiyo pesa ingetoka wapi bila Mohamed? Mwisho wa siku mtazunguka, mtaweka budget, lakini kuna wakati mnakwama, inabidi mrudi kwa mwenyekiti wa bodi kujiuliza hapa tunafanyaje. Anaweka nguvu yake hapo na mambo yanaenda. Lakini sasa tunataka Simba itoke hapa na tuna mpango mingi kuhakikisha tunachotaka iwe ni klabu ambayo inaweza kujiendesha, au sio? Hii ndo moja ya makala ambazo Crescentius Magori aliyekuwa CEO wa klabu ya soka ya Simba ameweza kufanya na vyombo vya habari na kuelezea jinsi ambavyo klabu hiyo inaweza kujiendesha. Mtaani mtaani watu wanajua kwamba Simba inapata matokeo. Jana imeshtoka kuifunga Azam FC, lakini hawajui vitu ambavyo jinsi vinaenda ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo nimekusogezea makala hii special kabisa kutoka kwa Crescentius Magori kuona jinsi gani ambavyo vitu vinaendelea ndani ya Simba. Kama ulivyoweza kusikia hapo, Simba inatumia zaidi ya milioni 270 kwa ajili ya mishahara tu ya mwezi mmoja. Utaona jinsi ambavyo klabu inaweza kuwekeza na kuona jinsi gani ambavyo wanayatafuta matokeo na matokeo yanaitafuta klabu ya soka ya Simba kwa uwekezaji ambao unafanyika, au sio? Sijui utakuwa na comment gani kuhusiana na makala hii fupi ambayo ya Crescentius Magori, na Alhamisi ijayo pia tutaendelea, lakini dropie comment hapo kuhusu makala hii fupi ya Crescentius Magori.
Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name Azaralli Azrali, and this is Azarsports. Muchas gracias.